Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ninayo furaha tena asubuhi ya leo kwa ajili ya neema ambayo Mungu ametusaidia mimi pamoja na ninyi wote ambao mko pamoja nami mkinifuatilia katika program hii, kwamba tumekutana tena katika Morning Light na Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi tena asubuhi ya leo kwa ajili ya kuwa tayari kutuhudumia, kwa ajili ya kuwa tayari kutupa neno ambalo litatupa nguvu ya kutembea nalo katika siku hii ya leo, na tukae katika mkao ambao baraka za Mungu wetu zitatufuata, zitatembea pamoja nasi mwanzo wa siku mpaka mwisho wa siku. Naomba niende moja kwa moja katika neno la Mungu ambalo tunalipata katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, na baadaye tutaruka tusome mstari wa 14 mpaka mstari wa 17. Mstari wa kwanza mpaka wa 3, Mambo ya Nyakati ya pili sura ya 20, na tutaruka tena tusome mstari wa 14 mpaka wa 17. Nasoma: Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndio Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya kufunga katika Yuda yote. Mstari wa 14. Ndipo Yehoshafati mwana wa Zekaria, narudia hapo, ndipo Yehazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiriwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia Sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Tazameni wanakwea kwa kupandia Sisi. Jipangeni, simameni, mkaone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Jina la Yesu libarikiwe. Ndugu zangu ambao mnanisikiliza, nataka niseme katika maneno machache ujumbe ambao unasema tumia maombi mengi, si maneno mengi. Tumia maombi mengi, si maneno mengi. Jina la Yesu libarikiwe. Mambo mengi sana ambayo tunasumbuka nayo, tunasumbuka kwa sababu tunakosea utaratibu wa kimungu wa namna ya kuyaendea na namna ya kuyafanya. Wakati mwingi tunatumia maneno mengi kuliko maombi, hasa kunapotokea vita au changamoto au jambo lolote ambalo kwa namna moja au nyingine linaonyesha kututatiza. Tunatumia maneno mengi. Mengine ya hayo kama yanahitaji kujitetea, tunatumia kujitetea kwingi. Kama yanahitaji vikao, tunatumia vikao vingi. Kama yanahitaji kwenda kujibu, tunajaribu kutunga maneno mengi ya kujibu. Katika namna zote maneno kwetu yanakuwa mengi, na wengi wetu tu wa Kristo tunaamini neno la Mungu, Tunaiamini Injili, tunaamini Roho wa Mungu, tunamwamini Mungu wetu, tunamwamini Bwana Yesu aliyetufia, tunaamini mambo mengi kuhusu Mungu. Lakini mara nyingine hatuyatumii hayo tunayoyaamini. Badala yake tunatumia tunayoyasikia na tunayoyahisi ndani ya hisia zetu. Tukihisi hasira, tunaongea maneno yanayoendana na hasira tulionayo. Tukihisi woga, tunatumia maneno mengi yanayoendana na woga tulionao. Tukihisi kuonewa, tunatumia maneno mengi sana yanayohitaji tujipiganie. Tukihisi kwamba tumesingiziwa, tutatumia maneno mengi sana kujisafisha. Tukihisi kuna vita, tunatumia maneno mengi kurudisha na sisi mashambulizi. Kwa katika namna zote tunaishi kwa hisia na kwa fikra zetu za asili za kibinadamu kuliko tunavyotumia maombi ili tuweze kujichotea nguvu kutoka mbinguni iweze kutusaidia kuvuka katika changamoto, katika vita na katika namna zote za mambo ambayo yanatutatiza. Tungeweza kuvuka kwa urahisi kwa njia ya kimungu na kwa njia nyepesi, ambayo kanuni yake ni nyepesi, ni maombi mengi badala ya maneno mengi. Maombi mengi badala ya maneno mengi. Imani kubwa kwa Mungu badala ya maneno mengi. Kuna wakati tunadhani tuna matatizo makubwa, kumbe hatuna tatizo lolote isipokuwa hatuna imani kwa Mungu. Basi narudia hiyo sentence. Kuna wakati tunadhani tuna matatizo makubwa sana na tunajisikia kuwa na matatizo makubwa na tunataka kila mtu aelewe kwamba tuna matatizo makubwa, lakini kumbe kiuhalisia hatuna hata matatizo makubwa, isipokuwa tuna imani haba kwa Mungu. Tumepungukiwa imani kwa Mungu. Tumepungukiwa uwezo wa kuelekeza imani yetu kwa Mungu. Na Mungu atusaidie kwenye jambo hilo, tujue kwamba hatuhitaji maneno mengi sana. Tunahitaji kuelekeza imani yetu kwa Mungu zaidi ya maneno tunavyoweza kuyaongea, na zaidi ya ukubwa wa changamoto tunazoziona, zaidi ya ukubwa wa vita tunavyoiona, zaidi ya ukubwa wa mambo yanavyotutatiza yalivyo. Tuchukue imani kubwa kwa Mungu, tujielekeze kwenye jambo hilo. Tukiweza kujielekeza kwenye jambo hilo, tutajikuta maombi juu ya mambo yanayotukabili yanabubujika yenyewe ndani ya maisha yetu, wala si jambo tunalitafuta. Si jambo tutasema hatuna nguvu za kuomba. Si jambo tutasema tumekaukiwa, hatuwezi kuomba. Kwa sababu imani inavyoongezeka kwa Mungu, maombi hayatafutwi, maombi yanajibubujisha yenyewe. Narudia, imani ya mtu kwa Mungu inavyozidi kukua na mtu huyu maisha yake yakajielekeza kwenye kumwamini Mungu katika kila jambo, maombi hayatafutwi wala hayakauki. Maombi yanabubujika yenyewe, maombi huja yenyewe, kwa sababu maombi ni sehemu ya anachokiamini. Kila mtu anaweza kusema anachokiamini. Kila mtu anaweza kuelekeza nguvu zake na maisha yake kwenye kile anachokiamini. Kwa kila aliyenaye imani kubwa kwa Mungu, kadhalika kumwomba Mungu haliwi jambo la kutafuta, haliwi jambo la kuvuta hisia, kwa sababu maombi ya mtu huyu hayazaliwi kwenye hisia, hayatokani na hisia, hayaji kwa sababu anajisikia, yanakuja kwa sababu yameumba sehemu ya maisha yake, yametawala sehemu ya maisha yake, yamejaa sehemu ya maisha yake.
Kwa hiyo yanakuja. Ndicho kilichotokea. Kulikuwa na vita ambayo Biblia inasema ilikuwa ni kubwa. Yehoshafati na majeshi yake walijiona kabisa kwamba hawana uwezo kwa namna zozote za asili na za ujuzi wa vita walionayo na za silaha walizonazo na za jeshi walilonalo, hawana uwezo kabisa hata wa kuthubutu kwenda kuanzisha vita ya namna hiyo au kwenda kujaribu kulipiza vita ya jinsi ile. Biblia inasema Yehoshafati alikuwa ni mtu alikuwa na imani kwa Mungu. Soma sura zilizotangulia tangu alipoanza kutawala. Yehoshafati alikuwa ni mfalme ambaye alitawala akiwa ni mwenye imani kubwa sana kwa Mungu. Kwa katika jambo hilo, Biblia inasema Yehoshafati akajielekeza kwa Mungu, akamtazama Mungu zaidi, na akakusanya Yuda wote na Yerusalemu, akawaita wote wakusanyike mahali pamoja, wafunge na kuomba. Wakaomba juu ya jambo hilo. Maneno waliosema wakati wakiomba, walisema hoja nzito. Walisema, Mungu ulitupatia nchi hii, ulipowatoa wenyeji wa nchi hii wakati baba zetu wanatoka Misri, ukatupatia nchi hii, na tazama sasa watu wanataka kuja kutuondoa kwenye urithi uliotupatia wewe mwenyewe. Ulipoondoa watu wa kwenye nchi hii, ulitupatia urithi huu, na sasa ona wanakuja wa jeshi hili kubwa, wanataka waje watuondoe, na sisi hatuna nguvu juu yao. Lakini Bwana, macho yetu tunaelekeza kwako. Wakati huo huo na muda huo huo, Mungu akaongea. Mungu akaongea kupitia nabii. Na wakati Mungu alipoongea, alitoa maelekezo ya wazi. Mambo ya makubwa Mungu aliongea, aliwaambia kwamba msiogope, kwa sababu vita hii sio ya kwenu, vita hii ni ya Mungu. Na Mungu angetusaidia kutambua jambo hilo, kwamba tukiwa ni watu wenye imani kwa Mungu, tutagundua vita nyingi ambazo tumejivutia tukazifanya zetu. Kwa lugha rahisi, tumejimilikisha, tumejibinafsishia. Vita ambazo zingekuwa za Mungu tumezibinafsishia, tukazifanya za kwetu, tukajimilikisha isivyo halali. Kuna vita zingine tumejimilikisha isivyo halali. Kimsingi si vita zetu, lakini tumezifanya zetu, tumezibinafsisha kwetu ziwe zetu, na jambo hilo tumelifanya isivyo halali. Kwa Mungu sio halali vita ambazo zapaswa kuwa zake, sisi tukazibinafsisha kwetu na kuzifanya za kwetu, na hilo jambo linatutesa. Na mimi nataka nikushauri ndugu naye nitazama, acha kujibinafsishia vita. Una vita umezifanya zako, lakini sio za kwako. Ndio maana unatumia nguvu nyingi kupigana mpaka umeishiwa nguvu. Unasema mpaka najisikia kufa kufa, najisikia kukimbia, aibu hii napeleka wapi kwenye huu mji? Naona bora nitoroke nihame. Yote mpaka unataka kutoroka, aibu mpaka umeifanya yako. Kwa nini umeifanya ya kwako? Vita yenyewe haikuwa ya kwako. Sasa umeifanya kwako, imekuletea aibu, unaanza kusema aibu hii nitaficha wapi? Kwa nini ujivutie aibu ambayo isingekuwa ya kwako? Kwa nini ujivutie vita ambayo isingekuwa ya kwako? Kwa Mungu akawaambia, ninyi hamhitaji kuogopa, kwa sababu vita hii sio ya kwenu. Vita hii hao watu waliokuja kupigana hawakuja kupigana na ninyi, wamekuja ili wapigane na mimi, na mimi niko tayari kuwapiga. Jina la Yesu libarikiwe. Akamwambia kesho watokeeni, wanashukia pale kwenye bonde la Sisi, na mtawapata mbele ya jangwa la Yerusalemu. Hamtawapiga wala hamtahitaji kupigana nao, ila ninyi mtakwenda tu kushuhudia wokovu mkubwa wa Bwana ambao atakuwa amekwisha kufanya kwa ajili yenu. Ninyi mtakwenda kuangalia, mtakwenda kuwa washuhudiaji, mtakwenda kuwa watazamaji wa namna Mungu anavyopigana vita. Hebu jiposition, jiweke katika hali ya kuwa mtazamaji wa namna Mungu anavyokupigania vita badala ya kujifanya mpiganaji. Mungu wa mbinguni akubariki. Tembea na neno hilo asubuhi ya leo. Hatukienda kazini kwako, najua wengine wenu mna vita kule kazini, wengine wenu mna vita huko kwenye familia, wengine wenu mna vita huko kwenye biashara. Hebu tembea na neno hilo, uanze kuzitazama vita zako zote katika mtazamo na katika jicho la namna hiyo. Unahitaji maombi mengi, sio maneno mengi. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Baba Mtakatifu, naomba niseme asante kwa sababu Umekuwa mwema, umetukumbusha tena kwamba vita nyingi tumejivutia, kumbe hazikuwa za kwetu. Sasa tunakurudishia vita zako katika jina la Yesu Kristo. Naomba kila mmoja ambaye amenisikiliza na kunifuatilia, nikusihi sasa kwamba uchukue ile vita uirudishe kwako, kama nilivyosema, yeye abaki salama ili ashuhudie matendo makuu na kwenda kumtendea katika jina la Yesu, amen.